Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mkoa wa Ruvuma una eneo lenye kilomita za mraba 67,372 na kati ya hizi 4% zimefunikwa na maji, 11% ni eneo la hifadhi ya misitu ya taifa na 79% ni eneo linalofaa kwa kilimo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa wa Ruvuma una watu 1,376,891, ambapo wanawake ni 708,207 na wanaume ni 668,684. Mkoa wa Ruvuma una wilaya tano za Tunduru na Namtumbo, Songea, Mbinga na Nyasa, na mkoa huo una halmashauri 8 ambazo ni wilaya ya Nyasa, Mbinga, Songea na Namtumbo, Tunduru, Madaba, Manispaa ya Songea na Mbinga mji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2017 zimebeba ujumbe maalum unaozingatia hoja, vipaumbele na mikakati ya serikali ya kuwa na uchumi wa kati ifikapo 2025 wenye kauli mbiu isemayo shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu. Aidha, Mwenge wa Uhuru mwaka 2017 unaendelea kuimarisha mapambano dhidi ya ukimwi, dawa za kulevya, malaria na rushwa. Mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali utaendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na jamii huru kutoka kwenye dhambi ya vitendo vya rushwa. Aidha, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru wananchi watapata ujumbe wa kuepuka rushwa kupitia maafisa wa TAKUKURU katika maeneo yote ya mkesha wa Mwenge, vipeperushi na majarida mbalimbali ambavyo vimeandaliwa. Mapambano dhidi ya ukimwi. Hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi katika mkoa wa Ruvuma si ya kuridhisha, kwani kiwango cha maambukizi kimepanda kutoka 5.9% mwaka 2007-2008 hadi 7% mwaka 2011-12 kwa kufuata utafiti wa viashiria vya ukimwi wa mwaka 2011-12. Kiwango hiki ni zaidi ya kiwango cha kitaifa ambacho ni 5.1%. Hata hivyo, takwimu za upimaji wa virusi vya ukimwi ndani ya mkoa zinaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi ya ukimwi ni 3.2% kwa kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2016. Mkoa unayo mikakati ya kuendelea kudhibiti maambukizi mapya ikiwa ni pamoja na kuwa na mpango mkakati wa kutoa huduma bora kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ni lengo letu kuhakikisha vituo vyote vya kutolea huduma za afya zina wataalamu wa kutosha ili huduma rafiki zipatikane, ikiwamo kuendelea kufuatilia takwimu za upimaji ndani ya mkoa na kutoa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yani ARV. Aidha, Wizara ya Afya kupitia kitengo cha utafiti inaendelea na utafiti wa mwaka 2016-17 ambao utatupa hali halisi ya kiwango cha maambukizi ya VVU kitaifa na kimkoa. Ili kuhakikisha mkoa unapambana ipasavyo na virusi vya ukimwi, unakwenda sambamba na sera ya taifa ya kufikia 93% za maambukizi ya virusi vya ukimwi ifikapo 2020. Pia tunatakiwa kuzifikia 03 za maambukizi ya VVU ifikapo 2030. 93% za maambukizi ya VVU ni kuhakikisha 90% ya watu wanaokadiriwa kuishi na VVU wanatambua hali zao kuhusiana na maambukizi ya VVU. Pili, 90% ya watakaogundulika na maambukizi ya VVU wanaanzishiwa dawa za kufubaza VVU ARV. Na tatu, 90% ya watu wanaotumia dawa wanapunguza idadi ya virusi vya ukimwi katika damu kwa kiwango kikubwa. Mikakati ya kufikia 93 ni pamoja na kuwaanzishia dawa za kufubaza VVU watu wote watakaogundulika kuwa na VVU bila kujali kiwango cha kinga mwilini, yani CD4.
Ulinzi na usalama. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu ni shwari na ya kuridhisha. Matukio machache ya uhalifu yaliyojitokeza yameendelea kushughulikiwa na kudhibitiwa na kamati ya ulinzi za mkoa na zile za wilaya. Ni vyema tukatambua kuwa falsafa ya Mwenge wa Uhuru imejikita katika kudumisha amani, upendo, utulivu na mshikamano ili kujenga taifa lenye maendeleo. Kupitia Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2017, sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunawasihi wananchi wote tuachane na hulka ya baadhi ya watu kufurahia kuzalisha machafuko, kufarakanisha watu na kufurahia matokeo ya machafuko. Tujenge mkoa wetu, tujenge taifa letu lenye amani kama alivyotuachia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume ambao ni waasisi wa nchi yetu ya Tanzania. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru 2017 ukiwa mkoani Ruvuma utakimbizwa katika halmashauri zote 8 na kwa ujumla wa umbali wa kilomita 1287.9. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru 2017 ukiwa mkoani Ruvuma utatembelea miradi iliyotekelezwa, inayotunzwa na inayosimamiwa na wananchi pamoja na serikali. Jumla ya miradi yote ni 71 yenye thamani ya shilingi bilioni 11 milioni 968 633,927, ambapo miradi 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 865 866,676 itafunguliwa. Miradi 20 yenye thamani ya bilioni 5 milioni 239 26,020 itazinduliwa. Miradi 17 yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 898 329,161 itawekewa mawe ya msingi, na miradi 16 yenye thamani ya shilingi milioni 965 412,000 itakaguliwa na Mwenge wa Uhuru 2017 chini ya uongozi wako. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunayo shauku na ari kubwa ya kupokea na kukimbiza Mwenge huu wa Uhuru ili utimize malengo yake. Ninapenda kuwakaribisha wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa katika mkoa wangu wa Ruvuma.
Mwenge tunaokimbiza mbio mbio, mwenge tunaokimbiza mbio mbio, mwenge.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.